Kweli kwa kina mama, vijana pamoja na wadau mbalimbali ambao mmeshiriki mafunzo ya ujasiriamali yaliyotolewa kwa siku mbili, tarehe 14 na tarehe 15. Napenda niseme kwamba nawashukuruni sana kwa sababu nimeangalia mahudhurio, mpo zaidi ya watu 110 ukumbini humu. Vijana oye! Jambo la kujipongeza sana. Kina mama safi! Safi. Kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi nawashukuruni sana, na kwa kweli mafunzo yote yaliyotolewa nawaomba sasa mkayafanyie kazi. Kwa hiyo mwenyekiti wetu wa vijana ameshatekeleza wajibu wake wa msingi wa kuja kutuwezesha kupata mafunzo. Lakini kupata mafunzo ni moja, kwenda kuyafanyia kazi ni mbili, lakini pia uwezo. Si umepata mafunzo? Bila ya kuwa na uwezo wa kununua vifaa na kutengeneza batiki au kufuga kuku, unaweza kweli ukajiwezesha kuwa na shughuli halali inayokupatia kipato? Hapana, haiwezekani. Kwa hiyo mkuu wa wilaya yuko hapa, lakini jana mkurugenzi aliwaahidi. Jana mkurugenzi alitufungulia mafunzo haya. Kweli si kweli? Kweli. Jana mkurugenzi alitufungulia mafunzo, alizungumza na nyinyi na akawaahidi. Kwa hiyo jukumu kubwa tulilonalo sasa ni kwenda kuunda vikundi kadri ya sisi wenyewe tutakavyojiona, lakini vikundi ambavyo tutapewa maelekezo vya vijana ima 6 mpaka 10 au wakina mama 6 mpaka 10, ili sasa kupitia mkurugenzi wetu wa halmashauri ya wilaya, lakini pia kupitia mkuu wetu wa wilaya ya Ileje aweze kutuwezesha katika vikundi tuweze sasa kutekeleza haya mafunzo ambayo mwenyekiti wetu wa vijana wa mkoa ametuletea vijana wa Ileje, wakina mama wa Ileje na wadau mbalimbali wa Ileje ambao mko hapa, ili kweli tuweze kufanya kazi halali ambayo kazi hiyo itatupatia sisi kipato. Mkurugenzi jana aliwahamasisha kwamba leo baada ya mafunzo haya, ingawa mkuu wa wilaya yupo, mgeni wetu rasmi leo atafunga mafunzo haya, kwamba baada ya mafunzo haya Mheshimiwa Rais wetu mpendwa wetu Dr. John Pombe Magufuli ametuanzishia utaratibu mzuri sana wa kutuwezesha kuwa na vitambulisho, tutambulike, tutembee kifua mbele, tufanye biashara zetu kwa kuwa na kitambulisho maalum.
Ingia hajaingia? Nashukuru kama yameingia. Ndugu mgeni rasmi, Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Songwe uliandaa mafunzo ya ujasiriamali ambayo yameanza siku ya jana na leo hivi hapa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tunahitimisha mafunzo haya. Ndugu mgeni rasmi, yamebeba wajumbe wapatao 170, zaidi ya tuseme zaidi ya 170. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba lengo letu limefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Lakini baada ya maongezi mafupi ya utambulisho, kwanza kama nilivyotangulia kusema asubuhi, cha msingi tunatakiwa tubadilike, tubadilishe mindset zetu, yaani tubadilishe namna tunavyofikiri. Tuondoke katika kufikiri kwamba ajira tu ndio inaweza ikatukomboa, twende katika kutafuta kipato. Kwa sababu cha msingi hata yule ambaye anatafuta ajira anatafuta kipato. Uongo kweli? Mtu unatafuta kuajiriwa ili utafute kipato, lakini sio kweli kwamba kipato kinapatikana kwenye ajira tu. Ndio maana sisi Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Songwe tukaamua kuwaletea mafunzo haya ili kuwaondoa, kujaribu kuwabadilisha, kuwaondoa kwamba msiendelee kuamini kwamba kipato kinapatikana kwa njia ya ajira tu. Na hii kasumba sasa imebebwa na vijana wetu ambao wale wasomi tunaojiita wasomi tuliopita chuo hapa. Alisema mkufunzi, wewe ukisoma kidogo una degree unasema mimi jembe kwangu halinihusu, sijui nini. Kwa hiyo cha msingi tubadilishe mindset zetu. Kama nilivyosema asubuhi, wanaofanikiwa zaidi wako nje ya sekta ya ajira. Kwenye ajira huku mimi naweza nikasema kwa kuwa na mimi ni mwajiriwa, naweza nikasema sisi kama tunachelewa tu au tunawasindikiza wale wenzetu ambao wanafanya biashara labda au wanafanya kilimo, wale wenzetu wanakimbia zaidi, sisi tunaenda taratibu. Labda uwe una ajira lakini pia unafanya shughuli nyingine. Uthubutu, ujasiri, au chairman hapa aliongea kwamba imani, lazima tuwe na imani kwamba tutafanikiwa.
Usipokuwa na imani au na uthubutu na ujasiri wa kwamba nitafanikiwa, na kweli hautofanikiwa. Waswahili wanasema aliwazalo mjinga ndio linalomtokea, lakini pia analoliwaza mwerevu vile vile ndio linalomtokea. Kwa hiyo cha msingi tuwe na uthubutu, tuamini kwamba tutafanikiwa, kwani wale waliofanikiwa wana nini na sisi tushindwe tuna nini? Kwa hiyo cha msingi ni watie ujasiri, tunaweza. Yaani tuamini kwamba tunaweza tukafanikiwa. Nenda na chochote ambacho umejifunza hapa, shika chochote, uondoke hata na kimoja. Ukiamua kufuga kuku, simama katika kufuga kuku, utatoka. Ukiamua kutengeneza batiki, simama katika kutengeneza batiki, utatoka. Kwa hiyo tuwe na imani na ujasiri na uthubutu, tuamini kwamba tunaweza, tusikubali kukatishwa tamaa. Jumuiya, lakini pia na jumuiya zingine za chama, sekretariat kwa ujumla, nipende nitoe shukrani zangu za dhati kwenu kwa kuweza kufanya maandalizi kufanikisha shughuli hii. Pia katika upande wa shukrani, nipende kumpongeza mkufunzi wetu Comrade Kenan Kihongosi kwa kuweza kutenga muda wake kufunga safari kutoka mbali Iringa kuja kujumuika nasi kutuletea mafunzo haya. Mwenyezi Mungu akubariki sana Comrade, uendelee na moyo huu.
Tupo naye kuanzia jana na leo pia, naamini kuna kitu tumejifunza. Ukweli sio ukweli? Tumeiva hatujaiva? CCM oye! Mheshimiwa mwenyewe amethibitisha, tulianza semina ya ujasiriamali toka jana ambayo ilifunguliwa na mtendaji mwandamizi wa halmashauri ya wilaya, mkurugenzi mtendaji ndugu yetu, na leo pia wewe umefika kwa ajili ya kufunga. Niseme tu kwa ufupi kwamba kundi hili limeiva. Kundi hili lipo tayari sasa katika kuhakikisha kwamba linaenda kutekeleza kwa vitendo ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi 2015 2020. Ukisoma kuanzia kifungu cha 5 mpaka cha 10 na vifungu vidogo vidogo vyote vimeainisha kwamba kuna vitu vikubwa viwili. Cha kwanza ni kupambana na umaskini, lakini cha pili ni ajira kwa vijana. Kwa katika hili nadhani kama sisi Umoja wa Vijana ambao tumeandaa semina hizi za ujasiriamali ambazo kimsingi tunafanya mkoa mzima, tunafika wilaya zote, na sisi sio mgeni rasmi, sio kwamba sisi tunachagua tuje mjini. Sisi tunachofanya tunawasiliana na wilaya husika, tunaambia siku fulani tutakuwa na mafunzo ya ujasiriamali, tunataka tuwafikie vijana wengi. Kwa hiyo pangeni wapi mnakwenda, sisi tutafika sehemu yoyote. CCM oye! Ombi sasa kwako kwamba hapa tunaenda kupata makundi mapya ya uzalishaji mali, kama ambavyo baada ya kupata semina ya ujasiriamali ambayo ni semina imejikita katika vitu vinavyoshikika. Watu wamefundishwa namna ya kutengeneza sabuni, namna ya kutengeneza batiki, baadaye utaziona. Lakini pia watu wamejifunza namna ya ufugaji bora wa kuku, namna ya kilimo bora. Lakini ni mafunzo ya aina hiyo. Kwa hiyo tuseme tu kimsingi hata mkiwapa fedha ambayo kimsingi watu walikuwa wanaogopa kwa sababu inaweza kutokea default, hawa wataenda kuzalisha, watazalisha kwa sababu vitu vyote soko lipo na fedha zenu zitarudishwa. Kwa hili mimi tu nikuombe, na kimsingi nimekuita leo uje utufungie kwa sababu nikitambua na nikirejea kikao chenu ambacho mlikaa na Comrade Humphrey Polepole ambaye ni katibu wa itikadi na uenezi taifa, akiwaagiza muhakikishe wakurugenzi wanatenga hizi fedha 10% kwa ajili ya makundi maalum ambao ni wanawake, vijana na walemavu, na wahakikishe wanazitenga na wanazitoa, na sasa imekuwa sheria. Kwa hiyo hii tu tuseme kwamba sisi mkoa tumetimiza wajibu, tumeleta semina, watu tumewafundisha, tumewahamasisha wakaunde vikundi. Kazi ni kwako. Wakifika ofisini kwako hivi vikundi, mkuu wa wilaya nadhani umewaona kwamba ni watu wamefundishika, wameiva na wameyapenda mafunzo. Kwa ndio kitu kikubwa ambacho wamependa mafunzo. Siku zote sisi tunaamini mtu akipenda kitu anachopenda kukifanya, akiamua kukifanya lazima afanikiwe. CCM oye! Vijana oye! Kwa hiyo niseme mkuu wa wilaya, ukiona vikundi vya hizi sura vimekuja, usiwe na shaka hata kidogo, usijiulize hata mara moja, ni kuhakikisha unamwagiza mkurugenzi, hebu angalia wamekizi vigezo, vimesajiliwa, wanafanya uzalishaji mdogo, tuwaongezee, tuwa inject fedha ili waweze kuexcel, waweze kuendelea. Ombi lingine ni kama ambavyo unafahamu kwamba mimi kama mwenyekiti wa vijana siku zote nimekuwa nikibeba ajenda za vijana, lakini pia na ajenda za wanyonge ndani ya mkoa wangu. Hili ni shahidi kupitia vikao mbalimbali, nadhani umethibitisha hili. Kwa hiyo niseme kuna fursa tumeiona, na siku zote mimi nikiona fursa lazima nihakikishe ni namna gani natengeneza mazingira mazuri Ili kuhakikisha vijana wenzangu na wananchi wenzangu tunaweza tukaitumia. Kuna fursa ambayo tunaenda kuwasha mwenge kitaifa ndani ya mkoa wetu wa Songwe, ambao ni jambo kubwa na tunapaswa kupongezwa kama mkoa. Kimsingi ni jambo ambalo litaenda kututambulisha. Na sisi kama vijana tunataka sasa tushughulike kikamilifu. Anabeba ajenda za Wanaileje kwenye vikao na anawazungumzia, na yeye ajenda zake zote ni kuhakikisha maendeleo yanakuja. Mkiangalia harambee mbalimbali anazofanya kuhakikisha majengo yanajengwa, ukiangalia harambee anazofanya kuhakikisha gurudumu la maendeleo la Wanaileje linasonga, basi yeye anakuwa siku zote mstari wa mbele. Na mimi tu niwaombe jamani, tuendelee kumpa ushirikiano ili kuhakikisha kwamba Ileje mpya inakuwa mpya kweli kweli na inakuwa ni Ileje kitovu cha na taswira katika mkoa wetu wa Songwe. Ileje oye! Tunaweza, tunaweza. Safi sana. Niseme tu kwamba mimi kwanza ni mshukuru au nimpongeze mwenyekiti mwenzangu, mjumbe mwenzangu wa Baraza Kuu la Vijana Taifa, Comrade Kenan Kihongosi, ambaye pia ni mwenyekiti wa UVCCM mkoa wa Iringa. Kupitia taasisi yake amekuwa anajitolea kuja huku. Kwa kitu pekee ambacho sisi kama mkoa tumefanya juu yake ni kuhakikisha kulipia tu gharama za malighafi, usafiri wake, kula na kulala basi, lakini hajaweka gharama nyingine tofauti na sehemu nyingine ambapo anafanya. CCM oye!
Lakini pia niwashukuru wageni wetu wote tuliokuwa nanyi tangu siku ya jana mpaka leo. Kwa kweli sijui mnastahili pongezi ya aina gani ambayo inatekeleza ilani hii ya Chama cha Mapinduzi. Ilani ya Chama cha Mapinduzi oye! Mimi nimeshangaa sana. Hawa hapa kichama na serikali na viongozi hao mnaoona, wao maeneo mengine ni watu ambao wanangoja mezani serikali iwe imetekeleza haya waliosema ya kwetu. Hiyo sio siri, nawaambieni siri sasa ya kazi kubwa inayofanywa na hawa viongozi. Mimi nikasema ngoja niangalie hawa wanatekeleza lipi? Nikaona ibara 57 hapa yote waliowafanya kwa siku muda wa siku mbili hapa Ileje kwenu nyinyi wanatekeleza hii. Kwa hiyo kazi yetu sisi kama viongozi wa serikali, kuanzia mkurugenzi ambaye amefungua na watendaji wake, kazi yetu kuandika hili limetekelezwa na Chama cha Mapinduzi kupitia umoja wa vijana. Tumepata takwimu. Ileje oye! Yaani kwa kweli ni pongezi za aina yake na ubunifu wa aina yake. Na hongereni sana kwa kutusaidia, kwa kututia nguvu hivyo. Sasa sisi tuna changamoto ya kwenda mara mbili ya nyinyi mlichoanzisha. Ila bahati nzuri pia tulioipata ni kwamba tumeanza hapa na ndugu zetu wa Chama cha Mapinduzi, yani wanachama wetu. Hii sio peke yake nini, ni mfano mzuri kwamba Chama cha Mapinduzi chenyewe kimeweka ilani, lakini pia nayo kinatekeleza, na nyie wote ni watekelezaji wa ilani hii kwa sababu mmekubali mafunzo haya na mmeyapokea vizuri. Hongereni sana. Ya ujasiriamali kwenda kuwekeza, kwenda kufanya, kwenda kutekeleza. Siri ya kuweza jambo hili kibiashara kwanza ni uthubutu. Inaweza ikawa wengine ukitoka hapa umepata mafunzo, sasa unaanza kujenga dhana. Kuna baadhi ya watu anaanza kujenga dhana, analeta vitu vingi, mawazo mengi. Kwa mfano, msingi wangu unatosha, sina msingi, sina vifaa, sina mahali pa kufugia, sina mahali. Yani yeye mwenyewe bila kuambiwa na mtu, Kwa wale ambao mnaenda makanisani, msikitini, mnasema shetani anakushawishi, si ndio? Kwenye maovu. Sasa yupo shetani anatushawishi kuwa wavivu. Moja kwa moja kwenda kuthubutu. Hakuna jibu sahihi utakalolipata kwamba unangojea shilingi 200,000 ya mkopo ndio uanze. Unangojea kwenda kukopa benki ndio uanze. Unangojea vifaa fulani ndio uanze. Hiyo ni mawazo ambayo yanatujenga sisi kukata tamaa, na mara nyingine unajikatisha tamaa mwenyewe. Sasa jambo ambalo ninakuongezea wewe, biashara ni uthubutu. Sema uthubutu. Hilo no, ondoka nalo la uthubutu. Nenda kathubutu popote pale pa kuanzia 10 au 20, kanunue unga wa ngano, kanunue sijui hamira, sijui nini, kaweke pale, kapike keki, kapike maandazi, msingi wa 10,000. Sasa unangoja mpaka benki ikukopeshe shilingi 10,000. Unangoja mtaji upewe na mkurugenzi shilingi 200,000 ukanunua sefuria. Nyie sefuria hamna nyumbani? Mnazo nyumbani, kathubutu. Nenda kathubutu kufanya biashara, usiwe mvivu. Mmejifunza mambo haya, ninaona batiki, mmenionyesha batiki, mmenionyesha sabuni, mmenionyesha kadhalika. Kuna yale sasa ya kujiongeza, mkajiongeze nyinyi wenyewe. Kwa nini nasema hivyo? Nasema hivyo kwa sababu Ileje tuna rasilimali nyingi za kuzigeuza ziwe product ambayo unaenda kuiuza, lengo upate fedha, upate mahitaji yako muhimu ya kufanya na kuongeza kipato. Mmejifunza batiki wengi, kama nilivyosema awali, kwa kujenga mawazo. Kwanza kitambaa hakipatikani, rangi iko wapi mpaka Mbeya mpaka nini? Sasa nyie kule bondeni mnatembea, mimi sijui mimi natembea ovyo, sijui wenzangu hamonagi. Kuna miwa mingi, pandeni miwa, fanyeni nini, lakini hata mkienda kununua kuvuna, mnachukua ile, mnauliza sukari guru inatengenezwaje? Sio sukari, sukari guru. Mnaifahamu sukari guru? Ile ukitengeneza ukaweka kwenye sinia, sinia nyie nyumbani hamna? Chukua sinia bure nyumbani kwako, liweke pale. Wewe tega wanafunzi wakitoka shuleni, utapata hela kama takataka, kama Bakhresa. CCM oye! Hiyo ni kujiongeza. Mnayo miwa, tengeneza sukari guru. Akopeshwe, atengeneze juisi ya miwa, akae pale stendi, auze. Na sasa hivi mna fursa, wenzangu wamezungumzia habari ya vitambulisho, utabubuziwa, utafanya nini? Wewe unalihamisha tu. Leo beba kwenye mkokoteni, na beba mashine lako la juisi ya miwa wakati wa jua kali, Isongole. Haya, juisi, haya juisi. Ukirudi hapa una hela mwanamke, una hela kijana, una hela. Hayo ni mambo ya kujiongeza zaidi ya mafunzo haya. Najua mafunzo haya yalienda kutengeneza pamoja na techniques, namna ya kupata soko. Sasa mimi nawaambia zaidi, mwende mbali zaidi ya hapa mlipofundishwa. Hiyo nilikuwa nikizungumzia fursa zilizopo ziwafanye nyie muendelee, lakini muondoe ile dhambi ya kutokuthubutu na kuweka visingizio vingi. Lakini vile vile fursa nyingine ambayo naona mmefundishwa hapa ni ya ufugaji kuku. Hiyo fursa ya kipekee mno tulionayo Ileje. Ileje kuku wanastawi vizuri. Tunao wataalamu. Wataalamu tumeshawafukuza maofisini, waende wakawatembelee wakawasaidie huko. Kama hujafikiwa na mtaalamu na umefuga wewe, na mkuu wa wilaya yupo, alishaongea katibu, muda wote mlango wake uko wazi, Mtaalamu yuko wapi? Nenda hapo, fanya hiki na hiki na hiki, wewe wasaidie. Mayai tu peke yake trei moja shilingi ngapi? Sasa hivi shilingi 12,000 14,000. Haya, tunazungumzia hatuna fedha. Tukija kufuga, kila mtu akija kufuga unasema mawazo sasa yale mabaya kwamba kila mmoja akifuga sasa nani atamuuzia mwenzio? Sio kweli. Sio kweli. Sisi ndio changamoto hizo tukizipata ndio za kwetu. Sasa tunatafuta soko Dar es Salaam, Mbeya, wapi wapi, njooni mchukue kuku kwetu. Lakini zaidi ya hayo tumeshaanza vizuri, mkurugenzi anatoa mikopo ya mashine za kutotolea mayai. Kwa hiyo tunaweza tukawa soko zuri la watu kuja kuchukua vifaranga, na tumeshaanza, tunao wajasiriamali wameshaanza kufanya hivyo. Na nyie changamkieni hii fursa kulingana na fursa tulizokuwa na mambo mengine. Najua tunajishughulisha kilimo, tusiwe tu hapa kwenye ujasiriamali, tuna shughuli mbalimbali. Leo saa 4 hivi, wakati wa shughuli zangu za kawaida, nikafika kule na Kalulu. Wakati narudi Isongole pale, nikaona vijana kila mmoja kakalia pikipiki, hao wanaitwa bodaboda. Nikasema hawa bodaboda, hebu nisimame. Nikasimama tu pale ghafla njiani, nikashuka, nikawasalimia, nikaanza kuwahoji, wewe unafanya kazi gani? Mimi nafanya kazi ya bodaboda. Na wewe? Kazi ya bodaboda. Ni hiyo tu unayofanya? Ndiyo. Sasa nyie mnaridhika kufanya kazi hiyo hiyo moja, bodaboda tu unaendesha kutwa unarudi. Wake zenu nyie wote wanaume nyie, wake zenu wako wapi? Wako nyumbani. Wako nyumbani wanafanya nini? Wako tu nyumbani. Wewe unaendesha bodaboda, mwanamke yuko nyumbani. Nikasema wewe nani amekuzuia kufanya kazi mbili? Sikupata jibu. Yaani uendeshe bodaboda na wakati huo mjasiriamali. Sikupata jibu. Yeye anaendesha bodaboda, akirudi faida shilingi 2000, hiyo hiyo mkewe, hiyo hiyo mtoto wake, hiyo hiyo nani, hiyo hiyo. Nikasema vijana mjiongeze, namna hii hatutatoka. Kijana uwe na kazi mbili mpaka tatu, nyingine mwachie mke nyumbani. Ndio wajasiriamali tunawataka. Mwanamke we, msingi wa shilingi 10,000 wa shilingi 40,000 hii, uza pipi tu kwenye njia ya panda wanaopita wanafunzi, uza pipi utapata hela. Na wewe ukichanganya na za kwako za bodaboda na hizi utapata hela ya kuendeshea maisha. Kama una kazi hata na ya tatu, kilimo, nenda. Kwa hiyo tusiishie hapo, twende tena tukalime, tunakuwa wajasiriamali, unakuwa na kazi tatu. Wenzetu ndivyo walivyo, wengine wanaokimbia haraka kiuchumi. Kwa hiyo tufungue mawazo ya mambo mengi ya nchi mbalimbali kwa sababu ya kujifunza ujasiriamali, mbinu mbalimbali. Sasa hii ndiyo kipindi chake. Kwa hiyo lazima nisamini uwepo wenu na mafunzo yenu na kuwasimamia na kuwafuatilia na kuwasaidia. Mimi mwenyewe, mbali ya kumwagiza mkurugenzi, mbali ya mkurugenzi kuwekewa sheria ya kutenga fedha kwa ajili ya makundi maalum, mimi mwenyewe nitasimamia kuhakikisha mmepata. Kuna uwezekano wa kusaidia hawa vijana, hivi vikundi ambavyo vinabuni mabatiki, nguo zetu ziwe rasmi katika sherehe za Mwenge. Hili pia nalo nililiona mahali fulani, wenzetu wanasaidiana, bidhaa za ndani zinapata soko la ndani. Sasa hii inahusisha kamati. Bahati nzuri kamati wote hapa, wote wajumbe hawa, tunatoka nalo lote kwenda kulipigia debe. Asante sana. CCM oye! Kwa kweli nina wajumbe hapa muhimu, tunatoka nalo kwenda kulipigia debe, kulielezea vizuri Ili ndani kwa ndani tuwe tumesaidiana. Kwa hiyo hilo tunalichukua. Sio madogo, makubwa kweli kweli. Ndege, reli, umeme vijijini, viwanda. Na hii ndio hatua ya viwanda hii mmeanza na mnaendelea mbele. Barabara ndio usiseme. Hakuna wilaya ambayo haijaguswa na barabara tena ujenzi wa kiwango cha lami kama ya kwenu hii Mpemba Isongole na kadhalika na kadhalika. Mambo makubwa sana yanaturudia haya. Vitambulisho hivyo mwende mkawape wajasiriamali. Watu wangu na watambua mpaka huko kwenye kona ya Ileje. Sasa Ileje ambayo mpo hapa, vitambulisho viko hapa, hatuji kuchukua. Sasa leo tumepewa ujanja. Usiende tu kuthubutu wewe mwenyewe. Ukienda kuthubutu tayari mjasiriamali. Njoo kwangu uchukue kitambulisho. Na mimi nimesema hivi, katibu anasema mje kwangu pale nini, wengine nyinyi mkipita hata kwa uongozi wa kata, alafu kata akanipigia simu, tumejiandikisha hapa 20, tumejiandikisha 10, tuseme kuanzia 5, mimi nawasha mafuta na kuja hapo hapo. Usije ofisini kwangu wewe, mimi nakuja kuanzia 5 mmejiandikisha, mimi nitakuja. Mchukue fursa hizi ambazo Mheshimiwa Rais ana mwanga, ana dira yake kwenu, ana mawazo mazuri kwenu. Wengine mmeniambia nilipoenda pale kufungua vitambulisho eti kuna ushuru. Ukishapata kitambulisho hakuna ushuru wa 300 wala 100 pale sokoni. Tumeelewana? CCM oye! Hakuna mtu wa kukugasi gasi ushuru wa 100 wala 300 pale sokoni. Wengine nimeshaongea na mkurugenzi, msio na wasiwasi. Nikamwambia acha huu ushuru. Acha kabisa huu ushuru, tuweke huku kwenye bajeti. Ndio maana nataka bajeti yako mapema niisome. Kama ina 100 Isongole. Siku nyingine na kitambulisho hiko nenda Mpemba. Siku nyingine na kitambulisho hiko nenda Dar es Salaam basi. Kafanye biashara. Umetoka wapi Ileje? Wewe una kitambulisho? Ndio. Hichi. Basi fanya Tanzania yote hii. Sasa nawaambieni, ole wake mtu anajifanya mtendaji, anajifanya katumwa na mkurugenzi, anajifanya katumwa na nani kuchukua ushuru kwako wewe mjasiriamali. Saa 6 mchana, saa ngapi nafanya? Sasa hivi kuna simu imepigwa hapa. Kazi yangu mimi ni majibu. Umenipigia, nilikuwa naongea na waheshimiwa. Na ulikuwa unasema nini? Naye nitamsaidia kwa wakati wake. Mimi wakati naongea na waheshimiwa kama nyie mlioniajiri, siwezi nikasikiliza simu. Hiyo ndio kawaida yangu. Mwenyekiti wa Umoja wa Vijana Mkoa, ndugu yetu Andrew Kadege, ndugu yetu mpendwa sana, mwenyekiti wa CCM Umoja wa Vijana Iringa, mwenyekiti wetu wa wilaya Umoja wa Vijana, katibu wa Umoja wa wazazi, katibu wa wazazi, mkufunzi wetu, na wote wana semina wote, Mheshimiwa diwani uliopo hapa. Nichukue nafasi hii kusema kwamba nina matumaini makubwa sana na mafunzo mliyopata, na nimepata kizazi kipya ambacho kitaenda kuonyesha mambo mapya kwenye jamii yetu hii ya Ileje. Niwashukuru wote wote sana, na hasa mwenyekiti ambaye mmebuni na kuitekeleza ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi kwa ufasaha kabisa. Nitumie nafasi hii kwa heshima kubwa sana nyote kufunga rasmi mafunzo haya.